So ladies and gentlemen, kuna hivi viumbe hawa binadamu ambao wametoka 254, yani kuna hawa watu ambao wametoka Kenya. Hawa ni viumbe wengine wa maajabu sana. Yani wallahi wa Kenya ni watu wengine wa maajabu sana, na usipowasoma ukajitia kwenye 18 zao, wallahi kitakuramba. So let me tell you that Wakenya ni watu ambao wanachukiana sana, na Wakenya ni watu ambao wana chuki ndani ya roho yao, nitasema hivyo, na sio wote, lakini nikiongelea hii naongelea kuhusu general, almost 85% of Kenyans ni wale watu ambao wana chuki baina ya wenyewe kwa wenyewe. Yani Wakenya wanaweza kuwa chuki baina ya ndugu na ndugu ama jirani na jirani ama baina ya kiongozi wao wanaweza akamchukia. Na vile vile pia Wakenya ni wale watu ambao wanapenda sana kukashifu watu wa kwao ama kukashifu vitu vya kwao ama vitu ambavyo vinafanyika nchini mwao, especially Wakenya. Nitasema either awe anaishi Kenya ama awe anaishi nje ya nchi. Na Wakenya pia ni vile vile pia bado ni watu ambao hawasapotiani. Endapo kutakuwa na jambo ambalo linamhusu Mkenya, basi yule Mkenya mwenzake ambaye yuko ndani ya Kenya ama yuko nje ya Kenya hawawezi wakamsapoti yule mwenzao. Na vile vile pia bado Wakenya ni wale watu ambao sana sana tunawajua hawana uzalendo, wengi wao Wakenya hawana uzalendo. Lakini Wakenya hawa hawa ambao tunaongelea vibaya hapa, ama Wakenya hawa hawa ambao nimesema kwamba hawana uzalendo, hawapendani wenyewe kwa wenyewe, hawapendi viongozi wao sometimes, na hawapendi watu wao ambao wanapigania kitu fulani nje ya nchi. Mifano najua uko nayo, mifano iko kibao sana, sina lazima ya kutaja moja baada ya moja, lakini ukihitaji pia mwisho wa hino video nitakupa baadhi ya mifano ambayo kwa nini nasema haya yote. Na vile vile nikuambie Wakenya hawa hawa pia utashangaa, ndio maana nasema ni viumbe vya kushangaza sana. Kwa sababu gani? Ni Wakenya ambao hawataki kamwe kabisa kuthubutu, yani hawataki kabisa watu kutoka nchi nyingine wakashifu watu wao. Nafikiri mmenielewa. Yani Wakenya hawa ambao tumesema na roho mbaya, Wakenya hawa hawa ambao tumesema hawataki vitu vya kwao, Wakenya hawa hawa ambao tumesema hawashangilii ama hawafagilii vitu ama watu wako ama viongozi wa kwao ama hawawapendi viongozi wa kwao kwa sababu ya zile sera zao ama kwa sababu ya ule uongozi wao mbovu, ndio Wakenya wale wale ambao, my friend, hawataki kamwe kabisa watu kutoka nchi nyingine waingilie watu wao. Yani ni bora zaidi mara 20 mara 50 hao wakashifu watu wao kuliko mtu mwingine kutoka Uganda, Tanzania, Djibouti, nchi nyingine wakashifu viongozi ama wakashifu watu wao wa Kenya. Nitakupa mfano mmoja tu. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni kiongozi wa Kenya ama ni rais wa Kenya mpaka sasa tunavyoongea, na ni kiongozi ambaye amekashifiwa mno sana na baadhi ya Wakenya ama Wakenya wote kwa ujumla. Takriban asilimia 90 ya Wakenya hawampendi William Samoei Ruto, na hino yote imeletwa kwa sababu ya kwamba William Samoei Ruto amefanya maisha nchini yamekuwa magumu, amefanya vituko ambavyo watu kama Wakenya ama watu kutoka Kenya hawakubaliani navyo. Mastori hii, murder cases hizi, vituko vituko ambavyo vinaendelea yani, na ile speeches zake akiongea kutukana watu, kukemea watu, kupigia kelele watu, kutishia watu, kuweka ma taxes kwa kila kitu ambacho kimefanya Wakenya kikweli wamepata mlima mkubwa sana wa maisha, na hiyo ndio sababu kubwa unapata Wakenya wengi hawampendi urais. Lakini the same president ambaye anachukiwa na Wakenya, ambaye anasemwa na Wakenya, ambaye amebandikwa majina tofauti tofauti na Wakenya, sijui Kasongo, sijui Zakayo, the same same president ndio yule yule ambaye Wakenya hawataki huyo rais ashikwe na nchi nyingine. My friend, jaribu tu wewe kama ni Mtanzania ama kama you are from Uganda, try to attack William Samoei Ruto. Ama wewe kama umetoka Tanzania, jaribu kumattack William Samoei Ruto, utajua haujui. Yani huyo mtu hawampendi. They don't love William Samoei. It's just a simple example. Ni William Samoei Ruto ni rais, hawampendi, lakini usijaribu kumwandama. Yani wewe kama si Mkenya, basi usipige vita Mkenya yote, hata kama anafanya baya, waachie wenyewe. Kwa ufupi hivyo ndio wanasema. So hata kama William Samoei Ruto sio mzuri, hawafai, ni kiongozi mbovu, lakini wanasema ni wetu, msimuingilie, msiwahi muingilia, hawahusu. Hao ndio Wakenya hao. Yani wacha wapige vita wenyewe. Yani if the president, they don't like the president or they don't love the president, let them themselves criticize that president. Lakini wewe when you are coming from other country, umetoka nchi nyingine ambayo si ya Kenya, ujaribu kwenye media ama ujaribu kupaza sauti na kusema rais wa Kenya si mzuri, ama rais wa Kenya na kiongozi wa Kenya kona hivi na hivi na hivi, my friend, Yale matusi utakayopatana nayo ama vile utakavyofanyiwa utajuta maisha yako kuzaliwa. Wallahi, that's exactly. Ama tuchukue tu mfano mzuri, mfano tu mzuri, mtu yoyote yule ambaye ni Mkenya akifanya ujinga wote either nje ya nchi ama ndani ya Kenya, atatukanwa sana na Wakenya, atakashifiwa sana na Wakenya. Lakini the same person afanye ujinga either ndani ya Kenya ama nje ya Kenya, alafu upate ni nchi jirani, either Tanzania ama Uganda, let me say, ama Rwanda, wanamkashifu ile mtu, wallahi hawataamini, hawataamini. Kenya yote itabadilika, itakuwa nyuma ya huyu mtu ambaye wanamchukulia ni mjinga, watakuwa nyuma yake kumtetea. So acha nikupe mfano mwingine ambao uko hai leo leo, na kwa mfano ambao uko leo tuna huyu jamaa ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga ambaye anapigania uongozi wa Afrika, AUC, that is African Union Chairperson, ambao kura zinafanyika leo kule Addis Ababa. Nikwambia kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao hawaombi ama hawataki huyu jamaa ashinde, lakini Wakenya hawa hawa pia wanamwombea yule jamaa wa Djibouti ashinde. But the same same Kenyans ambao tunaongelea hapa ndio wale Wakenya ambao hawataki mtu yote kutoka nchi nyingine aanze kumlaumu Ruto ama aanze kumlaumu Raila. Na wewe kama ni Mtanzania ukianza kumpiga vita Raila, Wakenya wote watakuwa nyuma ya Raila kukupiga wewe vita. That's real. KG Chipande ametoka Kenya. Wewe jaribu kama umetoka nchi yote ile ambayo umetoka. Nchi yote ile umetoka, I don't know where you're coming from because I do understand and I'm 100% sure that most of my fans are coming outside of Kenya na some wako Kenya na wengine wako hata nje ya Afrika. So ukijaribu wewe, endapo haukutoka Kenya, ujaribu kumwingilia KG Chipande kwa sababu KG ametoka Kenya. Kuna wale ambao wanasema KG ametoka Tanzania, okay fine. But wewe, mimi kama niseme mimi ni Mkenya, acha sasa hii acha nijifanye ni Mkenya basi, kwa sababu nasema si Mkenya. Mimi nijifanye ni Mkenya, alafu Watanzania wanipige vita, wanitukane, my friend, utashangaa kwenye comment, utashangaa vile ambavyo utaingiliwa. Kwa sababu gani? Watasema chetu tuache tukipige vita wenyewe, chetu hata kiwe kibaya vipi, tuache tukipige vita wenyewe. Lakini ukijaribu kukikashifu tu, chuma unacho. Let's take example, a good example of Diamond and Willy Pozze. Diamond na Willy Pozze, si kwamba ati Willy Pozze anapendwa Kenya. Let me tell you the fact hii kutoka Tanzania, si kwamba ati huyu Willy Paul anapendwa sana nchini Kenya. No, sio kweli. Willy Paul ni msanii ambaye ni msanii tu kama wa kawaida nchini, japo ni msanii mkubwa yes, lakini hajafananishwa ama hajawekwa kwenye ile stage ambayo anawekwa kama msanii mkubwa ambaye anaweza kuweka amri nchini na kila mtu akasikiliza nchini, lakini kwa sababu amepigwa vita na watu ambao sio Wakenya wenzake, basi kila mtu akakuwa nini, akakuwa nyuma ya Willy Paul na kumpiga vita Diamond. That's the reality. That's what is happening in Kenya. Hata wewe sasa hivi unaweza fanya kituko ambacho kinaweza kawachukiza Wakenya, lakini kama wewe ni Mkenya, Mkenya hata kuandama, atachukulia tu ile kawaida. Lakini mtu mwingine kutoka nje ya Kenya akikupiga vita wewe ambaye ni Mkenya, my friend, Wakenya watasimama hapo na kukutetea wote, hata kama umefanya upuuzi gani. Wakenya watasimama behind you na watakutetea kwa udi na uvumba kivovote vile. So this is Kenya and this is how Kenya is ruling. Babu Owino last time alipoenda Tanzania, Babu Owino haimaanishi ati yes ni kiongozi ambaye anapendwa na vijana wengi kwa sababu ni mtu ambaye anatetea vijana wengi, lakini kama tunavyojua hakuna kiongozi mwenye ambaye hana kashfa na hakuna kiongozi ambaye yuko 100% sahihi. Baadhi ya viongozi wako na vitu vyao ambavyo wanafanya ambavyo sio sahihi, ama hao wanaweza wakafanya kidhani ni sahihi, lakini wananchi wanaona kabisa wazi ya kwamba hichi anachokifanya sio sahihi. Mkenya atasimama na kiongozi wake ama atamtukana kiongozi wake, lakini akisikia nchi nyingine imemtukana yule kiongozi, watasimama na kiongozi wao wamtukane yule mtu kutoka kule nje na watamchanganya pamoja na nchi yake. But the same Kenyans au pia Wakenya hawa hawa hawataki kuingilia mambo ya nchi nyingine, not unless the president of Kenya akianza kuingilia mambo ya nchi nyingine, ye rais pia yeye anapigwa kiboko, anaulizwa kwa nini usiingilie mambo ya nchi yako hapa, uende ukaingilia mambo ya nchi tofauti kule. It happened during Rwanda, hii story ya Rwanda ya Goma. William Samoei Ruto alijifanya anaanza kutetea Rwanda kule, akajifanya sijui anatetea Haiti kule, peleka mapolisi, akijifanya akaenda sijui German sijui France, akaenda tafutia Wakenya kazi. Kenyans walianza kumwattack kwa online na kumwambia kwamba ng'ang'ana, pigana kwenye vita vyako hapa, nchi yako inadidimia, ni vipi unaenda rekebisha nchi nyingine wakati nchi yako inadidimia? Usalama hakuna kwenye nchi. Kama usalama hakuna Kenya, ni vipi utanapeleka usalama Haiti? Ni vipi utanapeleka usalama DRC? So unaona Wakenya, mimi nasema ni viumbe wa ajabu sana wallahi, yani Mwenyezi Mungu atusaidie. Wenyewe wanasema kwamba Wakenya watafika mbinguni wakiwa wamechoka, sio? Kuna vitu vingine vinafanyika mpaka unaanza kujiuliza what?
Dunia isimame sasa. Wallahi Kenyans, Mwenyezi Mungu awaokoe. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share.